Tumefika leo hapa mkoani Lindi kwa minajili ya kukutana na viongozi wa timu ya Namungo pamoja na viongozi wa kiserikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Ruangwa kuja kuwapa mkono wa pole kwa matatizo ya mafuriko walioyapata wakazi wa maeneo kadhaa katika mkoa wa Lindi, lakini hususan sisi tumekuja kwa minajili ya Ruangwa. Kwa kuwa sisi ni familia ya Namungo, timu ambayo ni wadhamini wake, tumeona tuje tuungane na viongozi wa Namungo na viongozi wa serikali ili kuja kutoa chochote kidogo kwa ndugu zetu ambao wamepata mafuriko na kupoteza vyakula, kupoteza mali zao. Tuliona kwamba tuwaletee chakula angalau kwa kaya 100 ziweze zikawasaidia kwa siku mbili tatu, wakati wakitafuta njia bora pengine ya kuondokana na matatizo waliyopata. Jambo hili limetokea ghafla, hakuna mtu ambaye anaweza kalipanga, ni mipango ya Mungu. Na sisi kwetu baada ya kusikia tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuungana nao mkono. Kama tulivyoungana na Namungo, hatuwezi tukawaacha wakazi wa Ruangwa ambao wamepata matatizo ya mafuriko. Hivyo sisi tumekuja hapa kuja kuwaona viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya na timu yake pamoja na timu ya Namungo, ili kuweza kuja kukabidhi, sitaki niuite msaada, lakini niuite mchango wa kusaidiana, kwa sababu matatizo yanatufika kama binadamu. Leo yamewafika wenzetu, tumekuja kuungana nao mkono kuweza kuwasaidia, na kesho kutwa yanaweza yakatufika sisi au wengine. Hivyo ni tabia ya binadamu walio wema kusaidiana, na ndio maana SportPesa imeona ni vyema tuje tuweze kupeana mkono wa pole, lakini kusaidiana vile vile katika kupata chakula kidogo chochote. Hivyo hapa tuna unga wa mahindi, tuna sukari pamoja na maharage ambayo tuliona kwa haraka haraka angalau kaya 100 wanaweza wakafaidika. Wapi mtapeleka ni juu ya serikali yenyewe, sasa itaamua wapi iweze kuwapeleka. Asanteni sana. Sasa naomba labda ni mkuu kabla ya hajazungumza nimkabidhi mfuko angalau mmoja, afu baadaye aweze kuzungumza, kwa sababu aupate kwanza, ajue ni vya kwao. Huyu diwani mwenzangu, mimi nishakuwa diwani. Yeah, asante. Nafikiri natosha. Sawa.
Maharage.
Mfuko mmoja maharage.
Maandishi. Hii wachukua ya sukari haijaandikwa.
Oh, haijaandikwa. Haijaandikwa, lakini yeah. Maharage. Sasa vumbi kwenye.
Kwa niaba ya serikali pamoja na wahanga wilaya ya Ruangwa, chukue fursa hii kukushukuru sana kaka yangu Abasi Talimba kutoka SportPesa, lakini sambamba na mwenyekiti wa Namungo na familia nzima ya Namungo kwa kuguswa na kuona wana sababu ya kurudisha kile kidogo ambacho wao wanakipata kwa jamii husika. Tunajua wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zilikumbwa na mafuriko na mpaka sasa tunapoongea ni vitongoji takriban vitatu ambavyo hali ndio ilikuwa mbaya kidogo. Nina kitongoji cha Kipelemende ambacho kilikuwa kina kaya 114 ambayo wakazi wote na kaya hizo zote walilazimika wote kuondoka kwenye maeneo hayo na maji yaliwakuta ikiwa mida saa 9 usiku. Kwa hiyo utaona ni kipi waliweza kuokoa na kipi hawakuweza kuokoa. Kwa hiyo kwa hali halisi tu ya kawaida haiwezekani kuokoa kama maji atakukuta saa 9. Lakini nina kitongoji kingine ambacho kipo kwenye kata Ndambilanje, kwenye kijiji cha Ndambilanje, na wao kulikuwa kuna takribani ya kaya 26 ambayo maji yaliwakuta mida ya saa 6 usiku. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea kaya zile hali bado ni mbaya. Hali bado ni mbaya. Kwa hiyo nikushukuru wewe binafsi, nikushukuru kaka yangu Hasani na Namungo nzima kwa kuona kuna sababu ya kuwasaidia hizi kaya, na hii imetutengenezea imani kuonekana sisi watu wa Ruangwa tuna deni na Namungo, sisi watu wa Ruangwa tuna deni na SportPesa. Ni waahidi tu tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Unga, maharage pamoja na sukari ambayo mmetoa, mnaweza mkasema ndogo, lakini Kwetu tunatafsiri kama ni kikubwa sana ukilinganisha hali halisi tulionayo sasa. Kwa hiyo binafsi ni kushukuru sana na viongozi wenzangu tukushukuru sana na tukukaribishe sana Ruangwa. Ukifika Ruangwa jione tu kama upo tu nyumbani.
Niko nyumbani.
Kwa hiyo itoshe tu kusema tunashukuru sana kwa mchango wenu kwa jamii yetu.
Sasa asante sana. Umesikia mahusiano na Namungo, SportPesa na mahusiano yake na Namungo haishii uwanjani peke yake, haishii katika ufadhili peke yake, yanaishia hata katika masuala ya kijamii. Unapoona kwamba kwa sababu hawa wanatoka Namungo na huko kuna maafa hayo yametokea, kaya 110 na kitu kwenye kitongoji kuathirika sio jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa. Na sisi tungependa kuwaomba wengine waliomo katika kazi kama ya kwetu ya mambo ya betting, lakini vile vile kutoka katika maeneo mengine wajitolee hata vitu vidogo vidogo, kwa sababu walioumia yawezekana kule kuna wateja wetu pia, lakini wale ni binadamu wenzetu. Serikali haiwezi kafanya kila kitu, sio rahisi. Ingawa ingependa kufanya hivyo, lakini si rahisi. Sasa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia angalau kitu kidogo, hata ukipata gunia moja la kilo 100 ukileta, manake umewasaidia binadamu wenzio, kwa sababu leo hujui yamewafika watu wengine, kesho inaweza kukufika. Hivyo tunashukuru kwamba mmeupokea msaada huu kwa mikono miwili. Basi Mwenyezi Mungu awajalie na tupelekeni salamu zetu kwa ndugu zetu wa kwenye vitongoji ambavyo vimepata athari hiyo.
Majina naitwa Hassan Zidadu Kungu, mwenyekiti wa Namungo Football Club. Kwa kweli kampuni ya SportPesa kupitia mkurugenzi wake Talimba Abbas tumefurahi sana na sisi kwamba amejiunga na sisi kwa namna moja au nyingine. Sisi tulikuwa tunafikiria kwamba amejiunga na sisi kupitia mpira pekee, lakini kupitia hili jambo manake ni zaidi ya mpira, manake huu ni moja ya ubinadamu wa hali ya juu sana. Kwa kweli naweza kusema yeye alikataa kusema sio msaada, lakini kwa namna moja au nyingine kwa wale waathiriwa wao wanaweza kuchukulia ni msaada mkubwa sana, sio kitu kidogo. Na mimi tu nitoe rai kwa nafasi yangu kwamba mkurugenzi wa SportPesa Abbas Talimba amekuwa ni mfano, ametangulia, lakini basi mfano huu usiishie tu kuwa mfano, basi uwe ni mfano wa kuigwa na wale makampuni wengine, taasisi mbalimbali, wafanyabiashara, wadau. Basi tufuate mfano huu ulio bora, ili sasa na sisi tuweze kuwasaidia wale binadamu wenzetu ambao wamekumbwa na haya maafa, kwa sababu sio lazima uwe na kitu kikubwa sana kama alichokitoa mkurugenzi hapa wa SportPesa. Hata mtu akiwa na kilo 5, kilo 3, usione ndogo, inaweza ikawa ndogo kwako, lakini ikawa kubwa sana kwa yule mtu mwenye uhitaji au yule mtu aliyoathirika na ili janga la maji. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi tu nitoe rai zaidi kwa wale wengine wote ambao wanaguswa na hili jambo, basi nao pia wajitolee kwa hali na mali, chochote kile hata mtu mwenye uwezo nacho basi aweze kutoa, ili wale waathiriwa nao wanufaike kwa namna moja au nyingine, na wajisikie ni sehemu ya Tanzania. Asanteni sana.